Na familia moja kutoka kijiji cha Ngachura eneo la Bahati kaunti ya Nakuru imekosa usingizi kwa majuma matatu sasa baada ya wanao wawili kutoweka wasijulikane waliko. Moses Kamau ambaye alikuwa mfanyabiashara na Joseph Ngugi ambaye alikuwa mwalimu wanasemekana kuwa pamoja na mtu wa tatu asiyejulikana mjini Nakuru na huenda walitofautiana kibiashara. Kutokana na mahangaiko haya, sasa familia pamoja na marafiki wamekuwa hospitalini na hifadhi za maiti, na hii leo Allan Ochanda ameungana nao katika eneo la Menengai Crater katika shughuli za kuendelea kuwatafuta wapendwa wao.
Mbinguni.
Saa 4 asubuhi Joel Theuri anawaongoza familia na marafiki wa Moses Kamau na Joseph Ngugi katika maombi kabla ya kuanza safari ya sakasaka za wawili hao ambao kwa majuma matatu sasa hawajulikani waliko. Familia inasema ilipiga ripoti kuhusu kutoweka kwao kwenye vituo vya polisi vya Bahati na Central mjini Nakuru, lakini kufikia sasa bado hawajulikani waliko. Dakika chache baadaye ikawa ni back bandika back bandua katika bonde hili lililoko mkabala na Menengai Crater. Kulingana na Joel, Kamau na Ngugi walitoweka na simu zao kuzima tarehe 21 mwezi jana, na kuwa palikuwa na mtu wa tatu aliyewasiliana na mkewe Kamau, lakini kufikia sasa hawamfahamu.
Kuna wakati bibi yake ule mdogo alipiga simu na akawauliza wako wapi. Ule ambaye alipigiwa simu anaitwa Kamau akasema ya kwamba wako mahali kwa hoteli na wako watatu. So walisema ya kwamba tuko watatu, tuko mimi na ndugu yangu, na huyu watatu hakusema jina yake. So inaonekana ni kama biashara walikuwa pamoja wakiwa watu kadhaa. So tuna suspect ya kwamba kuna jambo maybe lilitokea likalete mshika mshike.
Joseph Ngugi mwenye umri wa miaka 37 alikuwa mwalimu katika shule ya upili ya wasichana ya Kijabe, naye Moses Kamau mwenye umri wa miaka 39 alikuwa mfanyibiashara, na kutoweka kwao kumewatia wasiwasi wakazi hapa ambao kwa makumi wakachakura bonde hili na matumaini ya kuwapata.
Tumejaribu kuingia mpaka mochari za hii area, mahospitali na hatujapata chochote.
Sakasaka hizi wakisema wamezielekeza hapa kutokana na historia ya watu wanaotoweka kupatikana hapa wakiwa wameuawa. Kwao itakuwa afueni hata wakipata miili yao.
Kuna historia ya kwamba most of the watu ambao huwa wanaenda mahali wanapata janga ama wanapata kuuawa, mostly huwa wanatupwa hapa. Na kwa maana hawa watu tumewatafuta kwa simu, tumejaribu kuwa trace, lakini simu zao zimeenda mteja. So tuna suspect ya kwamba maybe wanaweza kuwa wameuawa na wamekuja wametupwa hapa.
Tuna historia kidogo ya hii Menengai, watu huwa wanatupwa. Na ndio maana tukafikiria tuje tu tuangalie angalau roho zetu zitulie kama familia na kama majirani wetu bado watulie, juu hata nao wameshikwa na hili janga tu bado.
Wanaweza kuwa wamefungwa, wametupwa na huku, wamenyang'anywa simu zao na labda wana mawasiliano, tukaamua tukuje tuwatafute huku.
Mahangaiko na masononeko ya familia moja hapa ambayo kwa majuma matatu sasa haijui waliko wapendwa wao wawili, na sasa juhudi za kuwatafuta wamezielekeza hapa katika bonde hili lililoko eneo la Menengai Crater kuweza kuwapata wawe hai au la. Allan Ochanda, KTN News.
Naam.